Karibuni tena katika kipindi kingine cha habari zaidi ya habari na PPR. Naitwa Pascal Mayalla. Bado niko hapa katika hii hoteli ya Grand Malia, na unaweza ukaona hoteli ilivyo nzuri, mandhari nzuri ya maporomoko ya maji. Sasa mandhari kama hii, hata ukiwa na mawazo, hata ukiwa mchovu, ukiangalia uchovu unakutoka, unaanza kujisikia vizuri. Karibuni katika kipindi chetu cha mwisho, cha pili na cha mwisho cha mkutano huu wa Connect to Connect Africa ambayo imedhaminiwa na kampuni ya Helios Towers ya jijini Dar es Salaam, lakini mkutano wenyewe uko hapa jijini Arusha kwenye hoteli hii kubwa ya heshima ya Grand Malia. Karibuni sana. Na baada ya kukamilika kwa mkutano huu, nilipata bahati ya kuzungumza na baadhi ya watendaji wa Helios na wageni waliokuja kwenye Helios. Mmojawapo ni huyu, atajitambulisha jina lake. Can you introduce yourself? Where are you coming from?
My name is Jack Soames. I'm the Group Commercial Director at Helios Towers. We're just ending our second day at the delightful C2C Connect conference here in Arusha, where we are headline sponsors of the event. We've been supporting the event for many years, and it's a fantastic opportunity for us to collaborate with our partners, meet with our customers, and connect as an industry as we look forward to further enhancing the communication and ICT sector here in Tanzania.
Tuna mdau mwingine mbele yangu, atajitambulisha jina lake na utuambie nini ambacho nyinyi Helios mmepata kwenye mkutano huu.
Naitwa Amani Kenja, ni mwakilishi mmojawapo wa Helios Towers katika kongamano hili la C2C mwaka huu 2024. Kitu kikubwa tulichokipata wakati huu kwanza ni kukutana na wadau wenzetu katika mawasiliano na kujua ni nini wanachoofa katika sekta hii ya mawasiliano na ni nini ambacho tunaweza tukafaidika nacho. Kwa mfano, tumekutana na watu ambao wana solutions ambazo tunaweza tukazitumia katika mawasiliano yetu, hasa katika upande wa security na masuala ya access. Lakini vile vile tumejua namna ambavyo artificial intelligence inavyoweza kutusaidia katika mambo tunayofanya. Kazi zetu nyingi zinahitaji kuwa digitized zaidi kuliko sasa, na kwa sababu hiyo tunawahitaji wadau wote waliofika katika kongamano hili tushirikiane ili kufanikisha hayo.
Leo katika siku ya pili ya mkutano huu ambao ndio siku ya mwisho, nimepata bahati ya kumpata Bwana Innocent Mungi. Yeye alikuwa ndio mwendeshaji wa huu mkutano, lakini Innocent Mungi pia aliwahi kuwa ofisa mawasiliano wa wizara hii ya habari na mawasiliano na anajua sana. Sasa kwa kuanzia, Mungi, huu mkutano ulihusu nini haswa?
Mkutano huu nafikiri ni takriban miaka 10 sasa unafanyika Tanzania kama sijakosea. Na katika miaka hiyo nimeweza kushiriki mkutano huu. Huu ni mkutano wa 8. Mkutano huu ni makusudi kabisa kwa ajili ya watu wanaofanya kazi ndani ya serikali, kwa maana serikali, taasisi zake, lakini sekta binafsi, lakini pamoja na wabunifu wa teknolojia mbalimbali, lakini vile watoa huduma za mawasiliano, huduma za habari na kadhalika, ambapo hukutana kila mwaka kujadiliana maendeleo katika sekta ya habari na mawasiliano, na maendeleo hayo yamefika wapi na yanaleta nini, ili kwa pamoja waweze kuchata, kufikiria nini kinaweza kufanywa kwa siku za usoni. Kwa mfano, wakati tumekutana mwaka jana Zanzibar, sisi tulizungumza kama Tanzania tunakwenda kuimarisha uchumi wa kidijitali kwa Tanzania, kwamba sasa hivi hatutumii tena labda fedha taslimu, sio lazima uende dukani unaagiza vitu wapi na wapi. Sasa kwenye mkutano huu kumekuwa na session ya kuzungumzia jinsi ambavyo uchumi huo wa kidijitali unaweza ukalindwa katika mazingira ya kuhakikisha kwamba usalama mtandaoni uko vizuri. Na wiki hii hii kwa bahati nzuri Tanzania imetangazwa kama miongoni mwa nchi bora sana zenye usalama wa mtandao na utayari wa kujilinda na aina yoyote ya shambulio la kimtandao. Kwa hiyo ukiangalia kama ile session ilikuwa inaeleza, sasa hivi watu wanatumia mobile banking, watu hawaendi tena benki, watu wanaagiza vitu nje, wanaagiza vitu hapa ndani, watu wanaagiza vyakula. Je, usalama wakati wanafanya malipo, usalama wa mifumo hiyo inayopitisha hayo malipo, Lakini kwa tume ambayo sasa hivi ninafanya kazi, ni namna gani inalinda taarifa binafsi za watu ambao wanatumia hiyo mifumo. Na kama inavyofahamika, sisi tumeamua mifumo yetu kupitia Mheshimiwa Rais ameamua kwamba Tanzania mifumo yote isomane. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunaangalia solution hizo, ni namna gani mifumo itasomana, kwa sababu sasa kuna mtu amemaliza chuo lakini anataka kwenda chuo kikuu. Zamani lazima uhangaike na vyeti vyako utoe photocopy na, lakini kumbe kuna mfumo uko NECTA pale ambao mtu wa chuo kikuu anayetaka kukusajili akiomba zile taarifa zako anazipata. Huna haja ya kupeleka mavyeti utoe photocopy na kadhalika. Na hivyo hivyo wewe unataka passport, nafikiri ulisikiliza mjadala, huna haja tena kwenda kujaza mafomu chungu mzima. Wewe unasema tu unahitaji passport. Watu wa immigration wao watawasiliana na NIDA kuchukua taarifa zako, watajua we ni raia, umetoka kijiji gani na kadhalika. Sasa ili vitu vyote hivyo vifanyike, lazima swala la usalama ndani ya hiyo mitandao inayofanya kazi uwe sawa, na ndio kitu ambacho ni moja ya mada zilizungumziwa hapa. Lakini zilikuwa mada nyingi sana, teknolojia zinazoibukia, ziko teknolojia nyingi sana zinazoibukia. Kwa hiyo watu wa serikali, watu wa sekta binafsi, lakini pia hata watumiaji wamekuwa wakiangalia ni namna gani kila mtu atapata faida. Kwanza kuzijua, kuzifahamu kwa maana ya kwamba zinafanyaje kazi na ni vipi zitachangia katika kuboresha ule uchumi wa kidijitali. Kwa mfano sisi wa Tanzania na wenzetu wameanza kutuiga kwa sababu sisi tumekubali kwamba uchumi wetu umefika mahali sasa tunakwenda kwenye uchumi wa kidijitali moja kwa moja. Kwa hiyo mkutano huu ndio maana unaona unaitwa kwa Kiingereza Connect to Connect, yani jiunganishe uunganike na uunganishwe na wenzako ili muweze kushare experience, muweze kushare uzoefu wa watu wengine ili mafanikio katika TEHAMA yaweze kuwa sawa sawa.
Mtu wa mwisho kuzungumza naye ni mwenyeji wetu, mkurugenzi wa Helios Towers kwa upande wa Tanzania. Utajitambulisha tena alafu tuambie sasa mkutano umemalizika, nyinyi ndio wadhamini wakuu wa mkutano huu, mmepata nini?
Asante, nashukuru. Mimi kwa majina naitwa Gwekisa Stadi, ni mkurugenzi mtendaji wa Helios Towers Tanzania, lakini pia ni mkurugenzi msimamizi wa Helios Towers Afrika Mashariki. Hakika siku hizi mbili za kongamano hili la Connect to Connect zimeleta faida maradufu, zimeleta manufaa mengi. Cha kwanza, wadau pamoja na serikali tumejadili jinsi ya kuongeza mashirikiano kati ya sekta binafsi na serikali na taasisi zake kupeleka mawasiliano kwa watu wote, sawasawa na maono ya rais wetu wa awamu ya sita kwamba asibaki mtu ambaye hajawa connected na huduma ya mawasiliano. Kwa maisha yaliyopo saizi, teknolojia na maendeleo ya dunia, mawasiliano ni moja ya tunu ambayo kila Mtanzania ana haki nayo, na tutaendelea kupatna na serikali na wadau wengine, wateja wetu, makampuni ya simu na watu wa internet na mashirika mengine kuweza kufanya kazi na kuleta manufaa, kuwaunganisha Watanzania ili kuimarisha huduma zote za kijamii, iwe mambo ya matibabu, iwe mambo ya biashara, iwe mambo ya uchukuzi, iwe elimu, iwe vitu vyote ambavyo viko sawasawa na malengo ya milenia kuyafanikisha kidijitali. Asante.
Asante sana. Na kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha habari zaidi ya habari na PPR kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wadhamini wa kipindi hiki Helios Towers, cameraman, producer na editor Emmanuel Mwingira, msaidizi wangu maalum special assistant Nelly Matei, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaheri.